Nataka nikuagize. Utaenda pale nyumbani kwangu. Nyumbani kuna meza, sawa? Kuna drawer mbili. Ufungue drawer ile ya upande wa kulia. Kuna flash. Kwa hiyo flash hakikisha unampatia mwanasheria wangu. Sawa?
Sawa, nitatekeleza hili kakaangu.
Sawa. Muda wa kujikomboa umefika. Sipaswi kulalalala tena.
Kula vitu ndugu yangu. Endelee kuenjoy bana.
Sasa natumia jamaa wangu.
Nia bana, enjoy.
Unajua kitu hii mwanangu haina nani, haitaki kwenda nayo haraka hii.
Maana Mr. Selemani amemwaga mpunga.
Mwaga hela.
Amemwaga hela ise.
Sisi kamwaga hela kichizi yani.
Ameachia noti. Ni mwendo wa kuenjoy tu.
Eh bana.
Huyu baba huyu.
Acha kweli.
Asiwezi kumwachia. Huyu nitamwagia ulinzi kila kunapokucha. Kwa sababu vitu kama hivi hatuwezi tukavipata. Utavipata wapi sasa? Kwa nani? Huyu ambaye anaweza kukupa pesa bure tu bila kazi, kwamba kula bata. Kuna mama yako serikalini huko, tule vitu.
Habari zenu?
Wow.
Poa. Mambo safi.
Bibi. Vipi?
Poa.
Unajishebedua tu.
Hey.
Ehe.
Hey. Kazi yangu mimi ni kudance. Unanipea hela, si unajua?
Acha wewe. Utadansi hadi ushawishi pesa yangu.
Hey.
Kabisa? Haya. Nyesha maringo tuone sasa yangu unavyoichukua. Ndugu, ndio burudani yangu kwa sababu pesa ya Mr. Selemani inanipa burudani sana. Sasa nikupe pesa mama. Mama, unataka hela yangu?
Yeah.
Ngoja kwanza niipige kwenye majini.
Jua.
Mtoto anakatika huyu.
Bana, hatari. Chaona lakini
Tena. Niko na maajabu hii. Sasa ina maajabu bana. Tunaona vitu vyangu hivi. Hapo niambie Selemani ni mwache. Karibu sana mama, karibu kae. Karibu kae tu enjoy, sawa?
unafikiri pesa ni matunda kwamba kila mtu anayo?
Acha. Kwa hapa ni kaela kangu tu nalipia. Kashika tu.
Mhm.
Ah, Mister. Wale umeamua kufanya kazi mwenyewe.
Ah, unajua ndugu yangu, niambie.
Safi.
Wakati hivi vitu vingine bwana vinahitaji fanya wewe mwenyewe. Unajua unapofanya hivi vitu umwagilizie ili mambo yaende vizuri zaidi.
Ndio.
Niambie.
Sasa kiongozi, kama nilivyokuambia mwanzo,
Naam. Eh.
nataka nikimbie kijijini mara moja.
Ah, okay. Sawa, kurudi lini?
Sitachukua muda sana.
Sawa.
Kwa sababu sio natoka hata benki hamna.
Eh, naona ndio maana umependeza.
Kwa hiyo bwana, sitachukua muda.
Sawa bwana. Wewe nenda kawasalimie na rafiki zenu kwa makini tu, mimi napambana pambana bwana niko hapa.
Sawa bwana kiongozi. Ondoa shida kuhusu hilo.
Ah, sawa kiongozi.
Mr. Selemani. Mr.
Vipi wewe?
Selemani. Hivi wewe Mr. Selemani wewe.
Wewe umetokea wapi kwanza? Mbona sielewi umetokea wapi Eva?
Unatoka wapi na umefuata nini?
Na una shida gani na mimi? Eh?
Nilikuonya na nikakwambia, nikakuelekeza.
Hebu
Unajua
Sikiza Eva. Naomba unisamehe.
usifanye chochote kile. Tafadhali nakuomba usinidhuru Eva. Usitaki kunidhuru Eva. Please. Usifanyie chochote Eva.
Nilikuonya, nikakuambia acha mambo yako ya ufisadi, lakini kutaka kubadilika. Nakwambia hivi Mr. Selemani, ama zako ama zangu.
No! Naona mtumishi. Bwana, nikajikuta nimelala. Sasa kuna vitu vikawa vinatokea sio vizuri. Vile vitu nilishindwa kuvielewa sana, kwa sababu mara ghafla unaona, yani kuna picha ya mtu aliyefariki muda mrefu naiona kabisa. Sasa nikaa nakaa nawaza, hii picha ya huyu mtu alishafariki muda mrefu, kwa nini ananitokea kwenye ndoto? Nikakaa nikawaza, nikasema kwamba nahitaji msaada wa kutosha kutoka kwako, naomba unisaidie.
Unajua mtu wa Mungu, hii yote unakutana nayo kwa sababu hata kanisani siku hizi sikuoni. Mimi nadhani tusiwe wazungumzaji sana, tuelekee moja kwa moja mbele zake Mungu, tumwambie, naamini atakusaidia. Piga magoti, tumuombe Mungu.
Ndio mtumishi, yani magoti yangu yana shida sana, yani tokea muda mrefu magoti yananisumbua.
Okay, anyway, kaa hapo. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa majeshi, nasema asante Yehova mfalme wa amani kwa siku hii ya leo. Hebu tizama mwanao na mkabidhi mikononi mwako Yehova, ukang'oe na kuharibu kila changamoto ambazo unazipitia, ukaharibu Yehova mfalme wa amani. Mwana Baba ulisema endapo dhambi zetu zitakuwa nyekundu kama damu, utazisafisha na kuwa nyeupe kama theluji. Yehova mfalme wa amani, ninamkabidhi mikononi mwako, ninamkabidhi mbele zako Yehova, ukaharibu, ukaangamize kila aina ya jambo ambalo linamsumbua kwenye maisha yake. Ninakwenda kuangamiza madhabahu za giza, madhabahu za kishetani zishindwe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Fire ribobosikarabasatara riboboshakarabasattara, ondoa changamoto zote zinazozunguka yerebeseterebosatarabasattara rikikikikikirabosotorototo. Asante Yehova mfalme amani, nasema asante Yehova mfalme amani, endelea kumbariki na kuweza kumlinda kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen.
Mr. Selemani,
Naam, naam
Uko chini ya ulinzi kuanzia sasa hivi.
kaka, kwani kuna nini?
unashangaa nini?
Sijui chochote kile.
Simama hapo.
Uko chini ya ulinzi.
Simama pale.
Sielewi.
Mwale.
Yes.
Twende.
Simon, na wewe
Yes, hello. Mr. Pasco, sogeza defender hapa sehemu husika. Kuna mhalifu mkubwa. Yeah, okay.
Simon, Simon, umekuwa msaliti kwangu leo hii.
Ndio hivyo kiongozi. Naamini hutoniangusha na kuamini sana. Utafanya kazi ipasavyo. Unajua huyu Mr. Selemani huyu sijui nimuiteje, kwa sababu haiwezekani watu wanakufa kwa kukosa maji. Yeye anakula burudani tu, wala hana hofu yoyote, ila anaweza akawa mdogo wake na shetani.
Sio bure. Nenda kafanya kazi.
Ni sawa kiongozi. Mimi ondoa shaka juu ya hilo. Kazi nitaifanye ipasavyo pasipokuwa na changamoto aina yoyote. Niliapa kulitumikia taifa. Kwa hiyo na imani hakuna sehemu yoyote ambayo itaenda tofauti. Nitafanya kama vile ulivyoniambia. Sitopita nje na utaratibu.
Hakuna shida. Nakuamini sana. Haya.
Karibu.
Asante.
Karibu sana. Pendeza sana.
Asante.
Mbona ulitaka kuchelewa? Kwa sababu nimekaa sana na kungojea wewe sija kuona.
Ah, nilikuwa na mambo mengine ndio maana.
Oh, yes, pole sana. Karibu sana.
Asante.
Jisikie huru.
Hakuna tabu, nimeshakaribia.
Ah, okay. Sasa tusizidi kuchelewesha muda, so unajua tupumzike basi kidogo. Eh?
Ah, usiwe na hofu, tupo pamoja.
Ah, Eva, acha utani wako bwana Eva. Pata angalau joto la mwili wako. Naomba tuongee kidogo mimi basi.
Lakini mimi siko poa.
Unamaanisha nini?
Wewe ni mtu mzima unajua.
Eva bwana, hebu acha utani wako. Unajua siku zote una utani mwingi mwingi sana. Chana utani. Lakini si unanipenda Eva. Unajua nikwambie kitu. Penda sana. Sana tu yani. Na nitakachokuja kukufanyia ni kitu kizuri kabisa.
Kweli?
Yaani hutakuja kukiamini. Nitakutendea kila kitu unachokitaka. Naomba nitoke nje kidogo, nitarudi.
Asante kwa kunielewa.
Ah, uwe na amani. Simon. Njoo mara moja. Yule mwanamke ananifuatilia sana. Hakikisha malizana naye. Sawa? Kwa sababu kile kitu yeye anachokifanya hivi nashindwa kumuelewa. Pambana kadri ya uwezo. Mimi niko sawa. Sawa.
Kuna kitu nataka kuniambia wewe na ubuyu wako mdomoni.
Ubuyu wa nini?
Hapo siyapendi haya mimi.
Ah, bwana hebu niache wewe naye. Hivi wewe ukoje? Wewe kila kitu haupendi, kila kitu haupendi. Hebu acha. Mume wangu Michael. Mume wangu kipenzi. Kesho kutwa naomba ruhusa. Nataka niende nyumbani kidogo.
Umeotaje? Na juzi mama mkwe alinipigia simu akaniambia amekumisi sana, kwa hiyo anataka akakuone mimi na wewe. Umesema kesho kutwa eh?
Eh.
Mimi nilikuwa naomba tu kesho twende wote.
Ah. Lakini mume wangu usiniache tu mimi nitangulie niende. Tutapanga siku nyingine tutaenda wote. Na mambo yetu binafsi. Nipe hizo siku mbili tu niende mume wangu.
Nayaangalia sana macho yako. Na kwani tukienda pamoja kuna shida gani?
Si wewe umeniambia kwamba kesho kutwa unataka kusafiri. Ndio maana nimekuomba ruhusa.
Kwa kuwa umesema wewe mimi ni nani nipinge? Kwa hiyo go ahead. Kikubwa tuwe makini. Sawa eh?
Sawa, asante sana.
Wapo wanaoishi kwa kukimbia giza na wapo wanaolipenda, maana humo ndimo siri zao zinapumua.
No turning back. No this time.
Kila siri ikifika muda wake hujitafuta yenyewe ili ijulikane.
Kiongozi, unaokea Afande Michael kahusika kwenye kifo cha mke wake?
Moja kwa moja. Hiyo sio swali la kuuliza ndugu yangu.
Lakini inawezekanaje Afande Michael amfanyie tukio kubwa na mke wake?
Unamfahamu Afande Michael vizuri? Umeshakaa naye labda kwa muda ukamjua, ukajua pia na njia zake. Yeye ni kiumbe hatari. Kwa muonekano wa kawaida ukimtazama ni mstaarabu, kwa maongezi muona ni mtu mstaarabu, hana maneno, lakini nyuma ya pazia ana nafsi yake binafsi. Yule bwana ni katili sana. Kumuua mke wake ni kitu cha kawaida. Kwani vipi?
Hakuna kitu. Bado ni mimi nitaka tu kujua hilo kwa sababu mimi sikuwa na uhakika na hilo jambo.
Najiuliza ni kwa nini wanachelewesha tu kumpeleka mahakamani. Takiwa hukumiwe tu na yeye auawe kama alivyomuua mke wake.
Sawa kiongozi. Mke wangu, acha mimi nikamwona Mr.
Abe.
Michael. Ila kumbuka kuwahi nyumbani baada ya hapa.
Sawa, nakuamini mume wangu. Fanya uende, maana si unajua kuna kijiji wanapoongelea vibaya kwa Mr. Michael.
Ah, ondoa shaka juu ya hilo mama.
Fanya umsaidie Mr. Michael.
Ondoa shida.
Haya.
Mister, umezeeka sasa, hizo ndevu.
Nakwambia nimekuwa mdogo kama kasuku. Tafanyeje sasa? Ndio sheria zenyewe lakini.
Sawa. Okay, ni sawa. Lakini Mr. kazi uliokuwa umeniagiza mimi nimeikamilisha. Kila kitu kimeenda sawa. Na shemeji yangu Eva.
Shem.
Tulia. Hii ni game. Acha tuicheze.
Michael amekutuma?
Anajua kila kitu. Kwa hiyo usiwe na shaka kuhusu hilo.
I see, umepambana sana. Hongera sana.
Asante sana.
Hata mimi kipindi nakuagiza nilijua kabisa kwamba nimeagiza jembe, jiwe, yani mwamba.
Ndio.
Hongera sana.
Na imani sasa muda sio mwingi utakuwa huru. Na Mr. Selemani atakipata kile alichokuwa anakitafuta kwa muda mwingi.
Seme amina.
Haya bana.
Basi hakuna shida.
Mimi sikuwa na mengi zaidi.
Nashukuru kwa kuja kuniona. Karibu tena.
Asante.
Unajua huyu bwana yoyote ataweza akawemo.
Siwezi kuwa stadi kama wewe. Ngulu mkubwa wewe.
Hapana. Mangapi nimekufanyia Simon?
Haijalishi.
Ila
Hey, amka. Simama.
kwa msaliti wangu Simon.
Mnafahamiana?
Hapana.
Mwambie ukweli, nataka kuficha nini?
Twende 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 twende. Twende.
Oh yo, yo. Yeah, yeah. Fisadi ni ugonjwa, fisadi ni moto, anachoma watu wote bila huruma. Ufisadi unyonyaji, ufisadi uharibifu, waharibu kila kitu bila huruma. Tazama umasikini unavyotamalaki, kisa ufisadi yo. Tazama jamii yetu, haki imebomolewa, kisa ufisadi yo. Tazama wananchi, imani wamekosa, kisa ufisadi yo. Ongezeko la rushwa, kisa ufisadi yo. Mkono wa alaumiwa, yeah. Alaumiwa.
Ufisadi ni tatizo. Ufisadi ni laana kwa watu wengine. Ufisadi ni mateso kwa watu wengine. Watu.